Katika kompyuta yako na ukaingia katika www.youtube.com katika ile sehemu ya kutafuta au namaanisha sehemu ya kusearch, ni kwamba utasearch Dodoma Online TV au DOTV. Okay, sawa eh. Okay, poa. Najua tulikuwa tumeshaelewana katika utangulizi ambao nilikupatia jinsi gani ya kuweza kutazama Dodoma Online TV. Unaweza kuita pia DOTV, ukaipata pia kupitia Facebook mpaka Instagram kwa kuandika tu DOTV. Mimi naitwa BNG, Be Delicious, Benedict Mwanangelangela. Karibu sana katika siku nyingine pia kukusanyia zile story tatu kubwa kabisa za kiburudani katika micharazo trends kwa siku hii hapa leo. Alafu inakuwa poa kabisa na kila kitu kinakuwa mswano msinolele. Aliyesababisha picha quality nzuri kabisa na kufikia hapo si mwingine anafahamika kama Shaban Nassor. Tuanze na story yetu ya kwanza kwa siku hii hapa leo, story ambayo inafungua micharazo trends kama kaa. Nilishakujuza pia kwa utangulizi ni story za kina nani ambao tumezipatia kipaumbele sana katika siku hii hapa leo. Tunaanza na jamaa. Huyu jamaa anaitwa Lameck Ditto. Lameck Ditto ni kati ya wasanii ambao ngoma zao zimefanya vizuri sana tangu kipindi cha mwaka 2016 mpaka sasa 2017. Bado ngoma hii inasikilizwa sana na inaombwa sana katika radio pamoja pia na TV stations mbalimbali ndani ya Tanzania mpaka nje pia ya Tanzania. Hasa basi Lameck Ditto ameweza kuzungumza kwa nini yupo kimya kwa muda mrefu sana hajaachia ngoma aina yoyote, wakati pia kuna wasanii wengi sana wameshatoa ngoma tangu ambao walitoa nao ngoma kipindi cha mwanzoni mpaka sasa pia wameshaachia ngoma. Hiyo kwake imekuwa kitu gani kinampatia ugumu? Ni hizi stories za siasa ambazo zinaendelea kwa sasa zinasababisha yeye aendelee kusubiri pia mpaka upepo wa siasa uishe, au ni kitu gani ambacho kimesababisha? Na kama ni ndio, kwa nini hasa anahisi kwamba siasa ina nguvu kuliko mziki au mziki ndio ambao una nguvu kuliko siasa? Tumsikilize Lameck Ditto akijibu maswali yetu katika hili jambo.
Hapana, mimi mtazamo wangu ni tofauti kidogo. Sioni kwamba siasa inaweza kutishia mziki wangu. Mimi naona mziki wangu bado unafanya vizuri, na stori za siasa hazijaanza leo, zipo na sidhani kama ndio zinafikia mwisho. Zitakuwa zinaendelea kila siku, but wasikilizaji wa muziki ni mashabiki wale wana muziki wapo, lakini pia nadhani katika kipindi ambacho watu wanakuwa frustrated ndio kipindi kizuri cha kufanya muziki. Baadhi ya watu wako frustrated, kwa hiyo sisi wana muziki tuendelee kufanya kazi kwa ajili yao. Sisi ndio kazi yetu kuwafanya, kuwaliwaza na kuwaburudisha. Burudani ndio kazi yake, burudani inaingia hapo. Unapoona joto limekuwa kali, burudani inaingia. Kwa hiyo mimi sidhani kama imenipa shida, haijanipa shida, na siamini kama ndio imeisha, itaendelea, na mimi haiwezi kunikwamisha kwenye kutoa kazi zangu. Mimi kazi zangu zitatoka tu, kwa sababu mimi kama mwanamuziki moja kati ya kazi zangu ni kuburudisha. Kwa hiyo joto likiwa kali, naweka muziki watu enjoy. Na sisi kama wanamuziki pia ni kazi yetu ya kisanaa kuingia humo, kujaribu kuelimisha jamii na kujaribu kuibua mambo mengine ambayo inawezekana yapate nafasi ya kusemewa.
Huyu anaitwa Lameck Ditto ambaye ulikuwa unatazama the way ambavyo anaelezea pia issue nzima ya upepo wa siasa kama umeathiri muziki wake au ndio sababu yeye kuweza kuchelewa kuachia ngoma ya pili baada ya hii hapo inaitwa Sukuma Damu kufanya vizuri sana. Basi mimi nimalize na story ya mwisho leo bwana katika Micharazo Trends ya DOTV, Dodoma Online Television. Story ya mwisho leo inahusu mwanadada anafahamika kama Vanessa Mdee. Bwana Vanessa Mdee mpata zari sana. Unajua wasanii wetu wa Bongo Flava wamezoea kuomba collab kwa wasanii wa nje ya Tanzania, kwa mfano Nigeria au South Africa pia hata Kenya pia. Lakini kwa Vanessa Mdee imekuwa tofauti kidogo baada ya yeye kuwa ni kati ya wasanii ambao wanaombwa collab na wasanii wa Nigeria. Hii noma sana. Na pia amefanikiwa kufanya kazi na Legendary Beats ambayo inafanya kazi na Wizkid. Wale wana produce ngoma za Wizkid pia wameweza kufanya kazi na Vanessa Mdee na wameachia ngoma yao inaitwa Dwas. Bonge moja la ngoma pia, mwanadada pia video kanifurahisha, amejiachia, kajurumbuka vizuri sana katika hiyo video. So Vanessa sio mtu wa mchezo mchezo ese. Tumsikilize akizungumzia alijisikiaje baada ya kuweza kupata simu pia kutoka Legendary Beats na kufanya nao kazi na hizo collab pia yeye na wasanii wakubwa pia wa Nigeria. Alifeel aje, ni kitu gani ambacho yeye amekipenda zaidi na amejifunza. Huyu hapa Vanessa Mdee na mwaga kwenu.
I mean, for me it's nafasi nyingine ya kuonyesha uwezo wangu kufanya mziki tofauti na wasanii tofauti, na pia inaonyesha nguvu yangu kama msanii wa Kitanzania ambaye anaomba kufanya collab na wasanii wa Kinigeria. So I'm happy to make good music. But pia I'm just happy that brand inakuwa kubwa, inapokelewa nje na ndani ya Afrika Mashariki. So sky's the limit. Actually, sky's the point of view. I mean, zote nazipenda sana. Like, they're all great songs. Na kila mtu anapenda ana nyimbo ambayo anaipenda zaidi. So I'm happy because zote ni nyimbo tofauti kabisa. So with Ice ni mtu ambaye nimekuwa namuadmire kwa muda mrefu sana. So alivyonipigia kuniomba collab, I was like yes. In fact, hiyo song nimerekodi ndani ya dakika 20 because nilikuwa na rush kwenda kwenye session nyingine, but yeye alikuwa anarudi I think alikuwa anasafiri anaenda Marekani na ilikuwa like one of the last songs kwenye album yake, so sikutaka kumiss hiyo opportunity.
Najua utakuwa umeenjoy na kuna vitu umevipata pia. Bana, mimi naitwa Benedict Ngelangela, niseme asante sana kwa kamera yangu na editor wangu pia nafahamika kama Shaban Nasoro ambao tulikuwa naye pia, na kila siku anakuwa ndo anasababisha mambo mazuri ya DOTV yanakuwa yanameremeta, yanakuwa mazuri kabisa. Time yangu imeisha, sina budi kusepa. Niseme asante sana kwa ambao unitazama kupitia simu yako ambayo ni Android au smartphone, ubarikiwe sana. Lakini kwa ambao unatumia kompyuta yako pia nasema asante kwa sababu umechagua kitu salama kabisa, na tumekula kiapo pia tukuletea stori zote ambazo tutakuwa tunazipata sie, na kila Jumatano tunakuwa tunakusogezea na kila kitu kinakuwa poa.